Mwambie jirani yako, mpende ndugu yako. Mwambie wewe ulioko kanisani ni ndugu yangu kabisa. Mwambie tena mwenzako, mpende ndugu yako. Sijaona bado. Mwambie mpende ndugu yako. Mshike mkono, mwambie ndugu yako na ndugu yangu nakupenda sana. Mwambie sitakusema vibaya, ila nitakwambia ukweli. Pigie Mungu makofi mazuri. Ni vizuri sana ukampenda ndugu yako. Ndugu yako ni mtu wa muhimu sana kwako. Ni muhimu sana sana. Wewe mwana Galilaya Temple na jamii ya watu waaminio mkapendana. Msingi mkubwa alioacha Yesu ni kupendana. Adamu akamjua Hawa mkewe,
Mkewe, naye akapata mimba.
naye akapata nani jamani?
Mimba.
Huyo nani jamani?
Hawa.
Hawa. Utaratibu.
Akamzaa Kaini.
Akamzaa mtoto wake wa kwanza, alikuwa anaitwa nani jamani?
Kaini.
Kaini.
Akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana.
Akasema nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa nani?
Bwana.
Wa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake
Huyo mama hakuwa na mpango wa uzazi. Maana umeona ilivyojumlishwa, haijasema wamepishana miezi mingapi, miaka mingapi. Imepiga, soma vizuri hapa, haijaonyesha miezi kwamba Kaini alikuwa na miaka mingapi na Habili alikuwa miaka mingapi. Wale wenye uzazi wa mpango mtaijua wenyewe. Na siyasema ni dhambi. Lakini Biblia inasema alipomaliza kumzaa Kaini, Biblia inasema alipomaliza moja kwa moja akamzaa nani?
Habili.
Habili. Shughuli ikaendelea. Watoto wakazaliwa. Wale watoto sio mapacha. Wale watoto wamezaliwa kila mmoja kwa muda wake na kwa mwaka wake. Ehe.
Habili alikuwa mchunga kondoo
Habili alikuwa mchunga kondoo.
na Kaini alikuwa mkulima.
Sasa angalia kibao kimegeuka. Aliyeanza kuzaliwa ni nani watakatifu? Ni Kaini.
Kaini.
Aliyeanza kutamka kazi anayoifanya ni nani wapendwa?
Habili.
Eh?
Habili
Kwa hiyo kuna vitu vinaanza kubadilika, kuna vitu vinaanza kufanya kazi. Ehe, akamzaa. Sasa Habili alikuwa nini wapendwa? Mfugaji wa mifugo. Habili anafuga, na mwenzake alikuwa na kazi gani?
Mkulima.
Mkulima. Kulima mahindi, kulima maharage, kulima vitu mbalimbali. Ehe.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi.
Ikawa hatimaye Kaini akawa mtu wa kwanza kuleta mazao yake
Ya ardhi.
ya ardhi aliyolima mwenyewe, amevuna, ameleta.
Akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ataleta mazao ya sadaka na jamani, sadaka kwa Bwana.
Kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza
Wa wanyama wake
wa wanyama wake
na sehemu zilizonona za wanyama.
na sehemu zilizonona. Kwenye maharage hatuoni kwa leta maharage yaliyonona ambayo hajanona, lakini kwenye Biblia upande wa pili inatuonyesha kwamba Kaini akaleta wanyama walionona. Tayari kuna tofauti. Huyu mtoto wa kwanza amebeba mazao yake. Haya mazao hayatuonyeshi kwamba yalikuwa ni mazuri kiasi gani. Yale mazao hayaonyeshi ubora uliokuwa nao. Yale mazao hayakutambulishwa kwamba yalikuwa ni mazao ya jinsi gani, lakini tunaona Biblia kwa mtu huyu mdogo yanatamkwa akaleta wanyama wazaliwa wa kwanza. Hiyo ni kundi namba A. Lakini namba B akasema akayaleta yale wale wanyama wazuri sana, walionona, wenye kupendeza, walio vizuri. Watu wawili hawa wakaingia kanisani, wakaenda kutoa sadaka zao. Walipoenda kutoa sadaka zao hawa watu wawili, maandiko yanasema nini? Ehe.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Bwana akamkabali Habili aliyetoa sadaka iliyonona.
Amen.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Bali Kaini iligoma. Sadaka yake haikukubalika, sadaka yake ilikataliwa.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Kaini akakasirika sana, uso wake maandiko yanasema ukafanya wapendwa, ukakunjamana. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, wewe umeishi na ndugu zako, wewe unaishi na jamaa ya watu waliookoka. Ni vibaya sana unapokosea, ni vizuri kutengeneza. Unapokosea ni vizuri kuweka sawa sawa. Ukikosea usianze kuonyesha dalili za kukasirika, dalili za maumivu. Lakini hapa mwenzetu maandiko yanasema alianza uso wake kukunjamana. Dalili ya mtu aliyekasirika huwa inaonyesha usoni, huwa inaonyesha kwenye mdomo, huwa inaonyesha kwenye nini? Kwenye macho, huwa inaonyesha kwenye kauli.
Amen.
Wale waliooa, ukitaka kujua hapa nyumbani leo hapa jaka sawa sawa, unaanza kuona yale majibu ya mke wako ni ya mkato mkato. Chakula kipo? Ndio kipo. Kiko sehemu gani? Mezani. Maji ya kunywa baridi yako kwenye friji. Naweza kuyapata, ukiyataka utayapata. Unaelewa hapa kuna kitu afai pendwa kinachoendelea. Naomba uje tupande gari. Ukiona una haraka unaweza ukatangulia. Sadaka zimetolewa. Biblia inasema uso wake ulianza kukunjamana, uso wake ulianza kupoteza mwelekeo.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Bwana akamwambia Kaini, Mungu huyu tunayemwabudu anaona ndani mpaka nje. Aliona Kaini kuna vita ambavyo vinaendelea, akamwambia mbona uso wako umekunjamana, unataka kufanya nini?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Kama ukitenda vyema hautapata kibali,
Usipotenda vyema dhambi iko
usipotenda vyema dhambi ipo
inakuotea mlangoni.
inakuotea mlangoni. Mungu hawezi kutuadhibu bila kutuonya. Mungu ana uwezo wa kutembea na wewe kwa mambo yote unayofanya, lakini Mungu anakubembeleza, Mungu anakutengeneza kukurudisha kwenye hali ya kawaida. Wakati mwingine kuna mambo ambayo wanadamu tunajichanganya, wanadamu tunapoteza mwelekeo, ukijua ya kwamba huyu aliyetenda vyema ni mtu wa karibu, ni ndugu yangu, ni mtu ambaye nahitaji kujifunza kwake. Nataka niwaambie wana Galilaya Temple, watu wa Mungu mliookoka, ukitaka kwenda mbinguni kujifunza kwa mtu aliyetangulia. Kaini alitakiwa ajue hapa alipokosea amefanya nini, ajifunze kwa mwenzake aliyefaulu mtihani, aliyefanya vizuri, ili na yeye baadaye aweze kufanya vizuri. Nataka nikwambie ndugu yangu, ni vibaya sana kumchukia ndugu yako aliyefanya vizuri, kumchukia ndugu yako aliyetembea na Mungu vizuri, kumchukia ndugu yako ambaye amekuwa ni kielelezo kwako. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, yuko Mungu wapendwa, anaweza akafanya kwa huyu leo na kesho akafanya kwako. Haijalishi una viwango vya namna gani, Mungu anajua ndani ya moyo wako. Ukiona kengele inalia kwenye moyo wako, kuna mambo ya kutengeneza. Sikiliza, Mungu anakutengeneza. Mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nitengeneze, mwambie Mungu niwezeshe. Huyu Kaini ambaye alikuwa na matatizo, alikuwa analia, Kaini ameona kwamba sadaka zake zimekataliwa. Alipaswa kujua ya kwamba huyu Mungu aliyekataa sadaka zake akifanya vizuri kama alivyofanya mwenzake Habili, sadaka zake na yeye zitakubaliwa. Na kutia moyo asubuhi ya leo, kuna watu ambao wamefanya vizuri, usiwachukie. Mwambie Yesu, nahamia, nataka nijifunze kwa ndugu yangu aliyefanikiwa.
Amen.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni.